Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wito wangu tena niwashukuru sana. Kama ambavyo niliwaambia, mimi ni mwanaharakati huru, na kabla sijaanza pia niweke wazi kwamba mimi sio msemaji wa CCM, mimi sio msemaji wa Ikulu, wala mimi sio msemaji wa serikali. Mimi ni mwanaharakati huru na ninazungumza kwa mujibu wa katiba hii. Ibara ya 18 inaniruhusu mimi kuzungumza bila kuvunja sheria na taratibu za nchi. Hata ukisoma ndani ya ile Azimio la Arusha kuna kifungu pia kinazungumzia tu kwamba sisi kama raia tunao uhuru wa kuzungumza lakini bila kuvunja sheria. Na hata hii katiba ya CHADEMA ambao ndio wanajipambanua, ndio wapinzani wakubwa, pia inatoa fursa hiyo. Kwa hiyo nimewaita hapa kujaribu kufafanua jambo, na kama nilivyoambia kwamba nikiona mambo yanakwenda ambavyo sivyo, mimi kama mwanaharakati huwa ninazungumza, lakini nazungumza nikiwa nimeweka umakini mbele, kwa sababu hii nchi ni kubwa sana, na mtu usipokuwa makini unaweza ukajikuta umefanya mambo ambayo sio. Nawashukuru kwa kuja, na kwa kweli ndugu zangu waandishi wa habari, rafiki zangu, wadogo zangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mambo matatu. Moja, nilisema kwamba kuna baadhi ya watu wako ndani ya serikali na wako ndani ya chama wameanza harakati zao za kutaka kuidhoofisha serikali ya awamu ya tano. Jambo la pili, namzungumzia Zitto Kabwe Pase, ufisadi wa Zitto Kabwe Pase yeye peke yake. Na la tatu nitazungumzia BASATA pamoja na wasanii kwa ujumla, lakini nitataja majina ya hao watu ambao wanaonekana kutaka kuidhoofisha serikali ya awamu ya tano. Nikianza kidogo kwa historia fupi, kwa wale ambao mnajua historia ya nchi yetu. Nchi yetu iliasisiwa na wazee wetu takriban wawili, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Amani Abeid Karume aliyekuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini hao walikuwa ni wawili ambao walikuwa ni viongozi wakubwa sana, lakini walikuwa na wenzao pia kama kina Mzee Sykes, kina Rashid Mfaume Kawawa. Wote hao walihakikisha kwamba nchi yetu inakuwa huru na wakatengeneza misingi na miiko ya uongozi, misingi ambayo ilitufikisha hapa tulipo, kwamba Tanzania leo ni nchi moja. Tanzania leo yako makabila mengi sana, lakini sisi bado ni tu moja, na ni misingi ambayo iliwekwa na miiko hiyo. Lakini baada ya viongozi wetu, waasisi wetu kutangulia mbele ya haki, mambo yakajitokeza ya hovyo sana ndani ya serikali, lakini pia ndani ya chama. Serikali ya awamu ya nne kulijitokeza makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Makundi hayo yaliongozwa na watu wawili wakubwa na maarufu sana Tanzania, Edward Ngoyai Lowassa, lakini pia kulikuwa na mtu anaitwa Bernard Camillus Membe. Hayo yalikuwa ni makundi makubwa sana ambayo yalijitokeza ndani ya Chama cha Mapinduzi, na makundi hayo yakaathiri hata umaarufu wa chama, yakaathiri utendaji wa chama, na yakaenda mpaka serikalini, yakaathiri mfumo wa serikali kwa ujumla, kwa sababu chama kikiwa na matatizo na mapungufu yanakwenda mpaka kwenye serikali, kwa sababu serikali inaongozwa na chama. Sasa makundi yale ndani ya CCM yalileta shida kubwa sana kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia siasa za Tanzania, yalileta shida kubwa sana.
Na yakatishia hata kukiua Chama cha Mapinduzi. Ninyi ni mashahidi. Chama cha Mapinduzi kilipata tishio la kufa kwa sababu ya watu waliokuwa wanasuguana kutafuta nafasi za urais. Lakini pia Chama cha Mapinduzi, mimi naweza nikasema kwa mtazamo wangu huko nyuma kilikuwa kinaelekea kupoteza mwelekeo, hasa baada ya kuua hii kitu kinaitwa Azimio la Arusha. Misingi na miiko ya nchi yetu ilipotea baada ya kuua Azimio la Arusha. Ni Azimio la Zanzibar ndilo ambalo liliua Azimio la Arusha. Tangu hapo sasa kila mtu akawa anachukua cha kwake. Wewe chukua chako, ondoka. Wanaita utandawazi. Utandawazi ambao madhara yake ni makubwa, matatizo yake ni makubwa, yanamfanya rais wa sasa apate tabu, kwa sababu watu walishazoea kuiba, watu walishazoea kupora mali za nchi, watu walishazoea kuchukua kila kitu. Yaani kila mtu alikuwa anaweza kufanya lolote na mambo yakaenda. Ndani ya CCM kulizuka makundi ambayo pia sio tu yalikuwa yanavuruga serikali, lakini pia ndiyo yalikuwa yanashiriki sana sana kuchukua rasilimali za nchi yetu. Walikuwepo watu ndani ya CCM. Najaribu kuwapa historia fupi alafu nije nitaje hayo majina. Walikuwa wanashiriki. Kulikuwa na watu ndani ya CCM, ikitokea tenda kama sio ya mtu aliye ndani ya CCM basi ni mtu yuko serikalini. Walikuwa na link kati ya CCM na serikalini. Tenda. Matokeo yake nchi hii ikawa imeingia kwenye ufisadi mkubwa sana. Watu wakawa wanafanya kazi zao, hawaangalii kizazi kinachokuja. Kwa sababu mipango ya maendeleo unaangalia hata mtoto ambaye hajazaliwa kwamba ataikuta Tanzania ikiwa kwenye wakati gani, ikiwa imesambaratika, ikiwa imeendelea kiuchumi, au tukiwa kila kabila lina nchi yake. Sasa wajibu wa serikali na chama tawala ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kuwa wamoja na nchi inapiga maendeleo. Wajibu wa kiongozi yoyote, lazima watu wote waendelee kuwa wamoja na Tanzania iendelee kuwa moja. Lakini CCM ilifikia mahara viongozi waliokuwa wamepewa dhamana, wenye viti wa wilaya, wenye viti wa mikoa, waneki, ndio wakawa wanafanya biashara haramu. Sasa yalikuwa ni mambo ya ovyo sana. Watoto wa viongozi ambao walikuwa kwenye madaraka ndio walikuwa wanafanya biashara haramu. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Sasa mfano ni mradi tu wa NHC hapo Kawe. Kama mnataka kufuatilia, fuatilieni huo mradi wa NHC Kawe. Unaweza ukadhani ni mradi wa serikali, lakini kulikuwa na majina makubwa ndani ya serikali. Ni mambo ya ajabu sana. Kulikuwa na mradi wa NSSF pale Kigamboni. Mkadhani labda ni mradi wa serikali, lakini kulikuwa na watu majina makubwa sana. Sasa ni mifano tu. Bodi ya mikopo pale lilikuwa ni pango la walanguzi pale kwenye bodi ya mikopo. Kulikuwa na watu wanaiba tu pale. Wanafunzi wanaandamana kila siku. Ndio vitu vilikuwa vinafanyika enzi miaka hii iliyopita katikati hapa. Kwa hiyo miiko na misingi ya viongozi ama ya uongozi ikapotea. Sasa Azimio la Arusha lilikuwa na utu, lilikuwa linazungumzia utu, lilikuwa linazungumzia upendo, lilikuwa linazungumzia wakulima wasaidiwe, lilikuwa linazungumzia wafanyakazi wasaidiwe. Azimio la Arusha lilikuwa linataka madawa yapatikane mahospitalini, lilikuwa linataka wakina mama wajifungue vizuri, lilikuwa na misingi mizuri sana Azimio la Arusha. Lakini Azimio la Zanzibar likaja kuondoa hiyo kitu. Sasa rais wa awamu ya tano amekuja kurejesha misingi na miiko ya uongozi ndani ya chama, lakini pia ndani ya serikali. Rais wa awamu ya tano anatekeleza hayo. Mi juzi nimekwenda Muhimbili pale, sijaenda muda mrefu sana. Muhimbili sasa hivi kuna mpaka viyoyozi, wagonjwa wanalala kwenye vitanda vizuri, kuna mpaka viyoyozi. Watu wazito wakiumwa au wanaenda kutibiwa Muhimbili, sio tena nje. Sasa anasimamia miiko na misingi ya nchi yetu ambayo Mwalimu Nyerere na Karume waliiweka. Sasa kuna watu wanafanya jitihada za kuhakikisha kwamba juhudi za rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi zinakwama, ikiwemo miradi mikubwa hii Stiegler's Gorge, SGR, barabara njia 8, madaraja ya juu, barabara za juu zinakwama. Wako watu Wako watu wameanza harakati za kutafuta.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.